Na mtazamaji wa Mazingira TV na msikilizaji wa Radio Mazingira FM, hapa siku ya leo tunafanya mazungumzo na aliyekuwa diwani wa kata ya Unyali. Tunaye na atazungumza mengi kuhusiana na mwenendo wa uchaguzi kwa mwaka 2025 ambao ni uchaguzi mkuu. Na yeye katika nafasi hii atatuambia, je, amepita au hajapita na uchaguzi kwa ujumla anauonaje? Mheshimiwa Sumera, habari za mchana huu?
Njema njema, mtangazaji.
Ni tunavyozungumza, wewe katika ulingo wa kisiasa si mgeni, labda kwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mazingira FM na mtazamaji wa Mazingira TV aweze kuijua safari yako ya kisiasa katika siasa za Tanzania.
Oh, kwa siasa kwa kweli niko kwenye nusu ya wakongwe. Nimeanza mwaka 94 rais akiwa Mwinyi, akiwa kwenye kundi la vijana. Kwa nilikuwa mwenyekiti wa vijana ngazi ya tawi.
Kupitia chama gani?
Kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka 99 niliingia kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kupitia Chama cha Mapinduzi, na katika pilika hizo nikaendelea kuwa diwani. Nafasi ya udiwani nikaipata mwaka 2000 hadi 2015, na 2015 upepo wa siasa uliniangusha kwenye chama cha Chadema, lakini kwa nimeshinda kura za maoni CCM, na 2020 nilirudi kwenye ligi tena na nikashinda hadi 25 tunavyoongea leo. Nimetuma maombi ya kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, vikao vimerudisha jina langu, lakini wajumbe wamesema mimi ni mpishe aliyeteuliwa sasa. Kwa hiyo sina shaka mifumo yote hiyo ya kutumia uteuzi, kugombea wakapigiwa kura wajumbe wote waliojaza fomu, kupitisha michakato ya kuteua walioshinda na ambao wakachukua namba mbili au moja, yote nimeishiriki kwa kipindi chote nikiwa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hamna neno geni.
Hakuna neno geni.
Yeah.
Tukiangalia 94 tukaangalia 2025, huo ni umri wa mtu mzima.
Yeah.
Mheshimiwa Sumera, labda unaweza ukatuambia pamoja na shughuli zingine ambazo tunasema watu wengine wanajihusisha nazo, kuna wengine ni wafanyabiashara, kuna wengine ni wakandarasi, lakini wewe ukasema ngoja nijielekeze kwenye siasa. Jambo gani lilikusukuma kuingia kwenye siasa?
Mimi kazi yangu kubwa nimedili sana na masuala ya kilimo na ufugaji. Babangu alikuwa mfugaji na kilimo, kwa hiyo ndio kitu nimekulia. Lakini katika pilika hizo tunaendelea, nikapata nafasi ya kwenda kusoma kozi ya wanyamapori huko Ruvuma. Baadaye nikarudi, sikuweza kuingia kwenye ajira, lakini ile ajira nilifeli kwa ajili ya mazingira niliyokulia. Najua hakuna mtu ana kiburi kama mfugaji. Kwa hiyo nikarudi nikaishi huko pia, na elimu ilikuwa ndogo, kwa hiyo nikaamua kuingia tena kwenye kujiendeleza kwenye masuala ya elimu. Nikamaliza kidato changu cha nne, baadaye nikaendelea na certificate mbalimbali, lakini nikiwa naendelea na shughuli za wananchi. Hoja kubwa iliyonisukuma mimi ni ile kutaka tu kutetea haki peke yake. Yani inayohitajika mimi niteseke ili fulani apate haki, nafanya hivyo, lakini fulani anamtesa mwenzio kwa ajili ya uwezo wake wa uchumi wa nguvu wa nini, nilikuwa naingilia kati.
Kwa miaka 30 katika siasa 94 2025, kuna namna yote umefanikiwa katika kuhakikisha hizo haki ambazo zilikusukuma kuingia kwenye siasa, umefanikiwa kwa kiwango fulani?
Naam, naam. Yani kila nilipojaribu ni mambo yangu sikuwa nafuatilia kwa uzembe. Kila nilichojaribu kutaka kukifuatilia, na kama nilishindwa, nilikuja na majibu yaliyojaa. Maneno mengine yote nadhani nimetoboa. Labda neno pekee ambalo sikutoboa ni la wafugaji kutaka kawanga. Hilo sikutoboa na nilikuja na majibu yaliyojaa na nika balance faida na hasara, nani avumilie. Nimejaribu kulitolea mfano kwa tukaona wanaostahili kuvumilia ni wafugaji. Kwa hiyo na wao tuliwaeleza, walishazoea. Lakini maneno mengine yote niliyopanga na jamii kwenda kufanya yote yalifika, na ambayo utakuta bado hayajafika yalitaimiwa na muda tu, lakini kama ningekuwa naendelea yangefika. Na kwa vile nipo na ni mkazi, kwa atakayekuwa amepita kuniwakilisha bado natamani kushirikiana na yeye, asiniogope, tutatoboa, kwa sababu tunaijenga nchi ambayo siku hatutakuwepo, lakini nchi itakuwepo. Na sisi tunasema kibiblia tunaishi milele. Kuishi kwetu milele ni nzao tunazoziacha duniani.
Hayo mengine tutayaona kwenye Roho Mtakatifu.
Aha. Lakini inawezekana katika kutembea kwako, kukaa kwako na hata kuzungumza kwako na watu na jamii, lakini hata wewe mwenyewe unasema nafsi ya ndani inaweza ikawa inazungumza na wewe kwamba pamoja na kukaa nje katika kipindi hiki sipo kwenye nafasi ya uongozi, nikiliona hili nakumbuka kwamba kuna mkono wangu. Lililofanikiwa ambalo huwezi kulisahau ni lipi katika nafasi ya uongozi wako katika kata ya Hunyari?
Katika kata ya Hunyari, kwanza cha kwanza nilichofanikisha kwenye kufaulu ni mawasiliano. Mimi nilikuwa na vijiji vinne, lakini baadaye kimoja kilitoka na tukasajili kingine. Wafugaji tunaishi kwa kilomita pana sana. Kwa namna gani chama kipate mawasiliano? Niliweza kutengeneza wigo mkubwa wa matawi ya chama ambayo kata yangu na ndiyo inaongoza kiwilaya, tena hisi labda kitaifa. Kata moja, lakini tuna matawi 14 ya chama ambayo hata leo ukisema watu walioshiriki kupiga kura ni zaidi ya wajumbe 1,500 na point. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja ya organization niliyotengeneza kwa maono yangu. Lakini vitu vingine ambavyo nimefanya vya mawasiliano ambavyo nilipenda vifanyike kwa kuishauri serikali ni vingi. Tulikuwa tuna winda kama kota, lakini tumeibadili kuwa pesa. Tumeibadili kuwa pesa kwa sababu ya kumodify dunia inaenda na sisi tufanye nini? Twende. Na viwango tulivyokuwa tunalipwa ilikuwa ni rate ya chini sana. Na sasa tumeipandisha kwa kijiji kinapewa milioni 4 kutoka milioni 1,800,000 tulianza nayo kwa mwaka. Lakini pia kulikuwa na mchakato wa kutaka tulipwe kodi rasmi kwa sababu hifadhi ya Serengeti inayopakana na sisi ni chanzo cha mapato kama vyanzo vingine vya migodi na nini vina service levy zinavyolipa. Kwa hiyo mchakato huko unaendelea, tutawashauri na wenzangu waendelee kwa sababu muda time, jambo halijafika mwisho. Tumewaza swala la wafugaji, tumeweka majosho, mabwawa. Tumewaza swala la wananchi wanateseka na maji, kwa tunashare huko, tumeshaweka mifumo ya maji, ingawa kata haijajaa yote, lakini mpango upo unaendelea na huduma zipo, na hata sasa wakandarasi wapo site wanaendelea kwa vijiji viwili Mariwanda na Kihumbu na Hunyari kwa temu mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda naona tunapiga hatua.
Kwa mfano katika kipindi cha hivi karibuni ukiwa madarakani mwaka 2015 2020 25, moja kati ya kilio cha wananchi pale Hunyari hasa katika vijiji vya Mariwanda pamoja na Sarakwa bila kusahau Kiumbu pia, swala la tembo katika makazi ya watu na kula chakula cha watu na sana sana tu hata tembo wengine wanakwenda kuvunja maghala lilikuwa likisikika sana. Labda hili ulilionaje kama changamoto, lakini namna ulivyolishughulikia?
Ni changamoto kubwa, lakini huwezi ukachagua jirani, utaishi naye na tabia yake, na tumeishauri serikali, ndio maana unaona kaanzisha swala la kuwalipa fidia angalau ni kidogo. Haipo Afrika hii, ni Tanzania tu ndio inafanya hivyo. Lakini pia upo mchakato ambao unaendelea wa namna gani wa defense waweke fence ili wale tembo wasiingiliane. Kuna kipengele kimoja tu tunabishana, jamii nataka fence iwe ng'ambo ya Rubana na wahifadhi wanataka fence iwe upande wa raia. Wahifadhi wanahoja kwamba tutaweka fence na geti ambazo wananchi wa vijiji husika tutawaajiri ili wao wanafungua ng'ombe wanaenda kunywa maji na kuwarudisha, lakini wafugaji wanataka geti iwe upande wa pili. Sasa wanauliza nani atafungulia tembo afu awarudishe kisha kunywa maji? Hiyo ndo bado elimu inahangaika hapo, ili tutekeleze hiyo huduma ya kuhakiki hilo tatizo linaisha. Kwa sababu muda wangu umeisha, aliyoingia nitamshirikisha ofisi husika ili zifanye hiyo kazi, lakini fidia ipo inaenda isiyolingana na hali, lakini heri ni sushari Serikali yetu sikivu ielekezwa, inaelewa, inaoanisha hoja, inachukua hatua.
kuliko shari kamili. Sawa. Hiyo ni historia ya Mheshimiwa Sumera Kiharata ambaye huyu ni aliyekuwa diwani wa kata ya Hunyari, halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara, ambaye nafasi ya udiwani ulikoma tangu tarehe 20 mwezi wa 6 kabla ya mchakato mwingine ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanza rasmi katika uchukuaji wa fomu za kura za maoni. Tuelekee katika mchakato wa uchaguzi sasa, kuanzia ngazi za chama ambazo mchakato wake ulianza tangu tarehe 28 mwezi wa 6 baada ya kufunguliwa kwa milango. Sasa mnaweza mkachukua fomu za kutia nia katika kura za maoni, na baadaye tunaona tarehe 4 kura zilipigwa mwezi wa 8.
Tuende katika hili, tangu mchakato umeanza tarehe 28 na sasa hivi tunazungumzia tarehe 28 mwezi wa 8, hali iliendaje?
Nitaongelea swala la ugombea wa kata yangu na jimbo langu, labda na taifa, lakini kwa majimbo mengine sitayajadili, sina utafiti wake kwa kina. Tumebeba fomu kwa utulivu ndani ya chama, wagombea sita nafasi ya udiwani ya.
kwenye kata yako
Mchakato wa vikao vya chama vimeteua mpaka vigezo vinavyoelekeza katika katiba ya chama na majina matatu yalirudi, la kwangu likiwemo
kati ya watatu.
Kati ya watatu. Lakini katika jimbo langu walibeba watu takriban 13, majina yalirudi sita. Kura za maoni zimepigwa pamoja siku moja kati ya wabunge na madiwani. Mimi nimekuwa wa pili, nimekubaliana na matokeo kwa sababu walioniweka ndio wamesema nimpishe mwingine. Nimetekeleza, sio kwa kutamka mdomoni, toka kwenye nafsi yangu na kazi iliyobaki mbele yangu.
Umekubaliana na ule mchakato, lakini pia na matokeo kwa ujumla, kwa sababu chama kilisema mwanzoni kwamba kuwa wa kwanza kwa kura za maoni haiwezi kuwa sababu ya kuteuliwa, lakini tunaona kwa sababu za chama zenyewe zikateua yule aliyeshika nafasi ya kwanza. Namna unavyowahendo wale wafuasi wako kukubaliana na matokeo, kwa sababu inawezekana usiwe wewe ambaye unaweza ukaleta munkari au nani tunasema kupandisha pressure, lakini wafuasi wako wakawa hawajakubaliana na hayo. Unafanya fanyaje kuhakikisha mnakuwa kitu kimoja na mnavunja makundi kama chama?
Kwa nafasi ya udiwani, mimi niseme tumeshavunja. Tungekuwa tukuvunja, angetokea kwenye kundi letu kwenda kutafuta kwa ajili ya hasira. Kwa hiyo sisi tunaona sema tunatanguliza upendo, tunawashauri watu kwenda kwenye upendo, sio kwenye hatua ya kutaka madaraka tu. Alafu madaraka hayakomi, sisi ndio tutakoma. Kwa hiyo tunatakiwa kuandaa mambo mema kabla hatujakoma, na ili tuyaandae lazima tushirikiane. Kwa hiyo wakati unataka ushirikiano uwepo, upendo ndio utakuondolea dukuduku za chuki, wivu, tamaa na nini, vitafutika vyenyewe. Hapo ndo utafanya mambo yaliyo mema hapa duniani.
Kwenye upande wa udiwani umezungumza hivyo, lakini mchakato huu ulikuwa unaenda mpaka ngazi ya ubunge na urais. Kwa halmashauri ya wilaya ya Bunda ina majimbo mawili ya uchaguzi, moja wapo ilikuwa ni jimbo la Bunda ambalo ndio unatokea.
Ndio.
Na aliyepita kwa Chama cha Mapinduzi hadi hivi sasa ni Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, lakini huyu akiwa na wapinzani, kuna Custom Chagonga ambaye ni kutoka chama cha Umma, lakini pia kuna watu wengine ambao wanatoka vyama vingine ikiwemo chama cha ACT Wazalendo yupo kule. Labda kwa upande wenu mchakato huu unavyouona, unatamani kampeni ziweje za namna gani, lakini mchakato wa kumpata pia mheshimiwa mbunge anayetetea nafasi yake hiyo na alikuwa ni mbunge mwanzoni, ulionaje kwa ujumla?
Mheshimiwa mbunge ambaye amepita na amepitishwa na chama, amekuwa wa kwanza na chama kimemchagua kwa yeye. Sasa na wapinzani nadhani takriban watatu, yeye wanne kwa vyama tofauti. Siwezi kusema ni nani kasababisha, kuna utashi wa watu, lakini kwa jimbo lilivyokaa anashinda.
Kipi kinakupa kiburi kwamba anashinda?
Anashinda kwa sababu ninaamini mbinu zake za kuhudumia jamii, utendaji kazi wake wa ubunge, haangalii katiba, anaangalia upendo na mahusiano. Kwa hiyo anafanya kazi mpaka nje ya uwezo wake. Yaani kuna mahali ukimuona unamhurumia, anatumia mpaka aseti zake ambazo si za kisheria, si sheria inamsukuma kama mbunge, ni nafsi. Kwa hiyo anapenda watu na watu wameshajua, ndio maana naamini kwamba atashinda. Kwa hao wapinzani waliopo ndio siwezi kuwaasesi, ni nafsi zao au ni kutokana na yale makundi ambayo yameferi. Pia katika vikao vyetu vya kuzunguka kutafuta kula za chama tutawashirikisha kama ni makundi yamekuja kwa hasira kwamba walikuja na mgombea ambaye wanamnadi na hakupita, watakemeana, watarudi kwa sababu hakushinda kwa bahati mbaya, ameshinda kulingana na matendo yake ya kazi.
Kampeni za mwaka huu unatamani ziwe za namna gani, Mheshimiwa Sumera, hapa tunavyozungumzia, kwa sababu katika kipindi cha kampeni huwa kuna mengi sana tunayashuhudia. Kuna zile lugha za matusi, kuna lugha ambazo sio za star. Wewe unatamani ziwe za aina gani kampeni za mwaka huu?
Mimi nadhani kampeni zetu ni tamani ziwe za hekima, aliyeshindwa akubali.
Na aliyeshinda amheshimu aliyeshindwa. Hao watu wawili wakiungana, makundi yanakwisha. Kibaya kinacholetaga shida ni tambo. Kwa hiyo Boni kushinda hatakiwi kuwadharau walioshindwa, lakini mimi hilo siliongelee kwa kina, kwa sababu najua ni tabia yake, hajui kumpambanisha mtu aliyempinga. Hii ni awamu ya tatu sasa anaingia, ni mimi nikiwa pale kama kiongozi. Kwa hiyo namjua. Wakati mimi naamka 2015, baadaye nilipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya afya wilaya ya Bunda. Kwa hiyo bado tulifanya naye kazi. Mkiwa na shida, mkimtaka kwa wakati anapatikana, hata hana kitu anawapa mawazo.
Kwenye upande wa urais, mwenyekiti wa chama huyu amechukua tena bendera na amesogea mbele ya wana CCM wote kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa mara nyingine tena.
na
Unaweza kuzungumziaje hili na namna ambavyo unaangalia siasa za Tanzania zilivyo?
Tunateseka sana na masuala ya mila na desturi na tunateseka sana na nafsi, yani uchoyo, tamaa, wivu. Lakini ukisema ukweli, mama anafanya kazi. Kazi anazozifanya mama ni zinatokana kama na Roho Mtakatifu hivi, yaani anakuwa na maono makubwa ambayo anaitambua Tanzania ya leo na Tanzania ya ambapo yeye hatakuwepo. Kwa miaka 5 niliyofanya nayo mimi, kata yangu yenyewe, nimeshamaliza kusoma ilani ya uchaguzi, naenda kwenye uchaguzi, tuna takribani bilioni 30. Sio bilioni 30 kwenye makaratasi tu, na miradi yake ipo hai inaonekana. Kuna shida moja inatamka tamka, anakopa sana. Sasa anafanya nini? Anakopa anapeleka wapi? Si anatuletea sisi, na tunafanya miradi yetu na tunapambana na taasisi za elimu na afya na nini. Sasa angefanyeje yeye kama vyanzo vyetu vya mapato tukikusanya havitoshi kutoa hizo huduma kwa wakati, na hizo huduma tunazitaka, halafu wapo watu ambao wako tayari kutukopesha. Sasa afanye nini? Angekuwa anakopa anaenda kutunza nyumbani kwake, hata mimi ningemchallenge. Kwa hiyo anastahili kupewa hiyo nafasi akafanya. Niliona gari moja limeandikwa bango nasema watu ni wa Mungu, mali za wazungu. Nilisupport sana kwamba ni kweli sisi hatuna chetu, tunabishana tu kwa ajili ya ubabe wa kutaka kutawala. Wakisema wa stop leo kuuza dhahabu huko kwa wazungu, tunazifanyia nini? Tunazifanyia kazi gani? Wakisema leo hii wastop hizo pamba ambazo tunatengeneza nyuzi hapa na nini tunauza kwenda huko, tunazipeleka wapi? Hata kiwanda cha sindano tu hatuna. Sasa vyanzo vitakavyokusanywa ndani ya nchi ili vitoe huduma kwa jamii nyingine maskini na yenyewe iibuke iweze kupata waziri mkuu ipate mbunge ni nini? Ni dhamana ya nchi yetu ije ijenge inue mataifa vizazi vingine vilivyolala huku vya wafugaji na wakulima hawajitambui. Mimi ninaanza, nilikuwa natolea mfano kwa najibu ilani kijiji cha Kihumu, naanza udiwani 2000, mtu wa digrii alikuwa mmoja, mtu mwenye form 6 alikuwa mmoja, na wakati huo naingia yeye alikuwa ni OCD, msaidizi wa OCD Urambo, huyu wa digrii alikuwa BOT. Lakini leo nenda, tuna wanafunzi wenye digrii kwenye hicho kijiji zaidi ya 100. Haya yote yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mtu yeyote akisimama kwenye Chama cha Mapinduzi hatuna shaka, maana amedumbukia kwenye taasisi kubwa inayomlea. Yani iko kama injini imefungwa kwenye bodi, haina shida. Sasa hizo pointi zingine ni wanakuwepo wanalalamika kwa sababu tu teknolojia imewaforce, wameona vitu vikubwa vizuri, halafu wanataka wavipate ndani ya nchi yao bila kufanya. Ndio inayoleta ugomvi huo. Unawezaje ukataka upate ajira? Yaani taifa hili liajiri watu wote wanaosoma. Saa hizi naenda kwenye takwimu, tuna vyuo vingapi? Tunazalisha wanavyuo wangapi? Na mwanachuo mmoja akiajiriwa leo hadi astaafu ni miaka mingapi? Sasa yeye hiyo nchi itakuwa inafanya kazi gani ili ilipe mishahara ya watumishi wote? Watu tufanye takriban vijana wawepo milioni 20 wote waajiriwe ili wazalishe nini? Kwa lazima tuende kwa awamu.
Lakini wengine ukikutana na wanafunzi wanakuambia mifumo ya elimu nchini Tanzania haimjengi mwanafunzi akihitimu aenda akajiajiri akajitegemee, inamtengeneza kuwa tegemezi wa ajira.
Sijui, labda hiyo ni ya huko mjini. Mimi natoka jimbo la vijijini, kwa sababu watoto wetu kucha asubuhi tunaenda shambani, wenye mifugo wanaenda kuchunga. Ndizo ajira zetu za awali kabla ya ajira ya elimu. Kwa ukishaelimika, unachofanya utamodify. Kama utalima, tutaomba kilimo cha umwagiliaji. Tuliomba kwenye awamu yangu, tumepata bwawa, tupo tunalima kwenye skimu. Kwa hiyo ambaye amekoswa ajira, amemaliza form 6, aje pale apate bwawa Shamba ina mwajiri na halina masharti, halina kipenga isipokuwa kwa ratiba zako.
Anatengeneza shamba.
Na kule mpaka sasa hivi rekodi tunapata mpaka gunia 55 kwa heka hii moja.
Vijana wangapi wamejitokeza katika kuchukua fursa hizi? Wapo ambao ni graduate.
Wapo ya, lakini ukiangalia Wanaolima ambao wanalima wanatoka sehemu zingine, wale wenyeji walio graduate hakuna hata mmoja.
Hiyo inatafsiri nini sasa?
Ndio hizo lawama unazonihoji.
Mwisho kabisa sasa, nini jambo unalowaambia wana Hunyari tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu tayari mchakato huu umekwisha kufika mlangoni. Kampeni zimefunguliwa, lakini swala la kujitokeza kupiga kura tarehe 29 likiwa linasisitizwa sana, lakini swala la kampeni za amani, utulivu na usalama ndizo zinazoshauriwa. Wewe una ujumbe gani kwa wana Hunyari na wana jimbo la Bunda kwa ujumla?
Sisi tunaomba tu maneno ya kibiblia yasimame kwenye taifa letu. Haya mengine wanayoyataja yote hata kwenye Biblia yameandikwa. Hata Biblia ukitaka kuisoma vizuri mpaka ujikane wewe mwenyewe kwanza katika maombi, ili Roho Mtakatifu aingie kwako. Sasa unaposoma mstari ujue kuitafasiri. Hapo ndo utakwenda kumshauri na mwingine ili aweze kuja kanisani na amani ikae kwake. Lakini usipoenda hivyo kaitafasiri mistari ile kwa nyama za mwili wako, lazima utakosea na unaweza ukaraumu. Ndio hao unaosikia wanasema wachungaji wanafaidi sadaka sijui na nini na nini na nini.
Kuna mgombea mwenza kwa Chama cha Mapinduzi ambaye huyu si mgeni sana kwa wilaya ya Bunda, amewahi kuwa mkuu wa wilaya hapa. Namzungumziaje William Nchimbi?
Yule nadhani ni kama tunda lililoivia kwenye mti, kwa sababu amekuwa mwenyekiti wa vijana, nadhani anasoma form 5 au 6. Kwa hiyo akiwa mwanafunzi akawa kiongozi wa kitaifa kwenye jumuiya ya chama, ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ameongoza miaka 15. Amemaliza hapo, amekuwa TC, amekuwa mbunge, amekuwa naibu waziri sehemu mbalimbali, amekuwa waziri, amekuwa balozi. Sasa kuna nini?
Amekuwa katibu mkuu wa chama.
Amekuwa katibu mkuu wa chama. Kuna nini ambacho nahisi nchi inaweza kumshinda au atakoswa pointi ya kumshauri mama? Na kule zile nchi zingine ambazo amekuwa balozi, ndio sasa wataenda na mama kule, wanachukua hela wanaleta, tunajenga nchi. Kwani wewe mtu anakuletea hela halafu hakuna kitu kinakuvuruga na unajenga miundombinu inayoboresha jamii yako, na yenyewe itapokea huko mbele tunaenda na yale madeni mengine baadaye watayafuta, kwani watayapeleka wapi?
Ni mazungumzo baina ya Mazingira TV na Radio Mazingira FM nikiwa na diwani wa kata ya Hunyari ambaye amemaliza muda wake. Amekuwa diwani kwa kipindi cha miaka 15 ndani ya kata ya Hunyari. Nazungumza mwaka 2000 mpaka mwaka 2015 na baadaye 2020, 2025. Ni takriban miaka 20 amekuwa diwani wa kata ya Hunyari. Asante sana Mheshimiwa Sumera Kiharata.
Naam, nashukuru sana.
Wasalimie sana wana Hunyari.
Nashukuru, karibu na wewe Hunyari. Ufanye field sasa za vitendo ninavyoviongelea kwa macho Na utawaonyesha wengine.
Tutakuja kushuhudia. Asante.